Lakini ndani uko single.
Yuko single. Yaani uko ndani ya mahusiano.
Lakini bado uko single na single parent.
Ah, kiboko hiyo.
Kwa sababu lazima ihusishe malezi, yani mtu ambaye mwenye wajibu wa moja kwa moja wa kusimamia jukumu la malezi kwa watoto.
Wa malezi ya watoto.
Sasa wengi single mother, single mother.
Afu ndo hapo sasa.
Kuna single father pia tupo.
Sema kuna siku tulipiga sana story hapa na tukawaita. Nimemtaja Hasna, moja ya mwenye taasisi ya Single Mothers Tanzania. Tunauliza jamani, unajua kuna kati zilikuwa zinaongezeka sana hizi mambo. Yaani inafika sehemu kimwambia mtu akwambia, mimi bwana bora nipate zangu tu mtoto afu niwe single mother.
No.
Kama bwana mbona hizi zinaongezeka na nini?
Tumefika pabaya.
Lakini zikiwepo siku kama hizi kama ya leo hizi ziwe zinaangalia kukata mzizi wa fitina, watu wasiingie huko.
Sasa wasiingie huko. Na muhimu kuhusu hiyo siku ya leo wanaadhimisha kwa ajili ya kutambua pia ile nguvu na mchango wanaofanya katika malezi.
Itakuwa nzuri. Thamani. Sasa ile pale ujue inanoga zaidi.
Kuwapa moyo.
Inanoga zaidi kwa yule ambaye labda mume wake ametangulia, bwana mimi ni single mother, mimi ni single father, hivyo inanoga zaidi.
Kwa sababu mbalimbali tunapokea kwa sababu zote. Bwana
Kwa hiyo tunapokea mpaka wale.
hadi wale ambao wako ndani ya mahusiano lakini yeye anajiona ni single. Yaani bado kimajukumu yeye ni single.
Sasa ukisema hivyo unawachochea.
Utanimalizia muda huo mjadala wako.
Twenzetu.
Yeah.
Twenzetu tuko hapa bwana. Tuko hapa bwana, tuko hapa hapa ndugu yangu, hapa hapa ndio tulipo.
LENZI.
Aha.
Kwenye LENZI leo ni muhimu zaidi. Muhimu. Muhimu zaidi. Unajua kuna muhimu lakini muhimu zaidi.
Tupe maneno zaidi.
Na leo tutaangalia uhalisia wa taarifa za wageni katika nyumba za kulala wageni. Ujambo lakini.
Hapo si jambo.
Umesha kulala kwa nyumba ya kulala wageni? Wewe jibu tu.
Abeli subiri kwanza. Yaani wewe Abeli wewe unataka nini yani?
Kwa nia njema Sheikh, unaweza kusafiri.
Basi rafiki yangu good luck hapo ataniwekea. Ushawahi kulala kwenye basi Mchungu wewe tuanze kwako.
Mchungu ni shughuli zake.
Ushawahi kulala kwenye nyumba za wageni? Mimi nishawahi pia.
Nishawahi. Nishawahi.
Je, umewahi kuandika jina lako halisi?
Nilivyoenda kulala. Mimi nilipokuwa Arusha niliandika jina langu halisi kabisa. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa Arusha nilikaa takriban wiki mbili.
Unafaa sana. Unafaa sana.
Niliandika jina halisi na kituo ambacho nakifanyia kazi. Alafu pia nilivyoenda Dodoma kwenye moja ya tuzo kupokea, niliandika jina langu halisi. Sawa bwana, uzuri.
Yaani taarifa zako zote halisi. Sio jina tu. Taarifa zote muhimu.
Taarifa zangu. Asante. Kwa sababu umeona kwa mfano ile ya Dodoma niliandika jina langu halisi, nikaja nikaandika kituo changu ninachofanyia kazi na nambari yao ya simu ya kituo ninachofanyia kazi, yani hapa. Alafu na namba yangu mimi na mtu ambaye ikitokea shida anaweza akapewa taarifa. Mimi niliandika hiyo nilivyoenda Arusha na Dodoma.
Rasmi kabisa.
Wewe unafaa sana. Sasa wengi wanaandikaga majina ya wachezaji.
Watu wanaandika majina ya wachezaji.
Na namba wanatunga zile.
Kuna rafiki yangu mmoja muhuni sana. Huwa kila akienda lazima aniandike.
Bwana Abeli usilete msingizio. Wewe sema kama uliandika jina silo.
Anakuandika wewe.
Nisikilize Abeli. Wewe sema umeenda huko kwenye gesi huku yamejaa majina yako. Usiseme haitajitolea eti bwana kuna rafiki yangu anaandika jina
Anajitolea mfano mwenyewe.
Yaani wanaandika, ananipigia picha kabisa, anatumia ushahidi.
lako. Bwana imeandika jina lako.
Upo huku.
What?
Hauwezi, unasema hauwezi kutoa kitu ambacho hauna. Yaani ni yeye anajua.
Ndio maana nasema yeye
Mimi nawapa ushuhuda wa kimataifa, nyinyi mnaita mnanigeuzia kibao.
atuambie kitu kimoja kwamba yani kwenye guest nyingi ashapita. Yani ameshalala sana. Na itanishangaza kama itakuwa Dar es Salaam. Kwa sababu wewe umejenga.
Kaka utasuluhisha.
Una mke.
Utasuluhisha kaka utasuluhisha hii vita. Kaka utapigiwa simu.
Kwa sababu ndio maana mimi nimekwambia ni Arusha na Dodoma.
Naomba usuluhishe.
Lakini ikiwa Dar es Salaam, tunakushangaa, tunakushangaa.
Hiyo mwenyeji anakaa kwa nyumba ya wageni.
Ndio hapo tunakushangaa kwa sababu uko Dar es Salaam, umejenga, una mke. Ya kulala wageni umefuata nini?
Bwana, sasa niwape taarifa muhimu kuhusiana na tukio ambalo la hivi karibuni limetokea pale jijini Mwanza, ambalo ni tukio la kusikitisha baada ya mwanamke mmoja kukutwa akiwa amefariki kwenye nyumba ya wageni.
Ndio.
Na hilo sio tukio la kwanza.
Yes, ni kweli.
Sio tukio la kwanza. Nikikupa taarifa za baadhi ya matukio ambayo yamewahi kutokea, na hii matukio ni kwa watu wa kada zote.
Ni kweli.
Nakumbuka mwaka 2023 askari polisi Stewart Kaino mwenye umri wa miaka 47 yeye alikutwa amefariki kwenye nyumba ya wageni pale Arusha.
Ya kulala wageni, Hilo tukio.
Na alianguka pale, alianguka akafariki.
Nakumbuka.
Na pia hata kipindi cha sensa kuna mkufunzi mmoja wa sensa naye alifariki dunia katika vyumba vya kulala wageni.
Ile naikumbuka pia.
Pia unakumbuka eh?
Na hii hapa juzi, ukiacha hii ya jana, hii juzi, afu mwezi uliopita, mwezi Februari pia kuna moja tukio na lenyewe ilikuwa vivyo hivyo.
Inahusiana
na yeye tena, na yeye kule yeye alienda na mwenza wake ile ya Februari, alafu mwisho wa siku akakutwa mwenza amefariki.
Sasa kwa kipekee kabisa tujikumbushe kwanza tukio hili la Mwanza kwa ripoti kamili ili nikuletee mjadala halisi kuhusiana na uhalisia, kwa nini taarifa nyingi za kulala wageni kwenye nyumba za kulala wageni hazipatikani zile taarifa sahihi.
Machi 19, 2025 na kugunduliwa asubuhi wakati mhudumu wa nyumba hiyo ya kulala wageni alipokuwa akikusanya mashuka kwa ajili ya kufanya usafi, ndipo alibaini kuwa mlango wa chumba namba 3 ulikuwa umefungwa kwa nje, na alipoingia ndani alikuta mwili wa marehemu ukiwa kitandani.
Kufikia asubuhi ilionekana kwamba yule mkaka pamoja na mwenzio waliondoka kuelekea huko Nzega, na wadada wasafishaji wa hapa guest house walivyokuwa wanapita kwenye vyumba kufanya usafi, wakamkuta yule mdada ameshauawa kwenye chumba namba 3.
Tuombe tu serikali na jeshi la polisi watusaidie kuhakikisha anapatikana mtu aliyefanya kitendo hiki ili kukomesha hii tabia ya matukio mabaya kama haya. Mimi sio mwenyeji sana hapa Usagara, nasikia karibia ni tukio la tatu linatokea kwenye haya maeneo. Kuna gesi pale chini ilitokea, inaumiza watu na inatuogopesha watu, wageni wataanza kuogopa kuja katika maeneo haya.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Miembeni Nubi Lubango amesema marehemu hakuandika jina lake kwenye kitabu cha kumbukumbu ya wageni, hivyo wakazi wa eneo hilo hawajafanikiwa kumtambua marehemu huyo kama ni mkazi wa eneo hilo.
Watu wote waliokusanyika hapa nafikiri walikuwa ni zaidi ya watu 100. Wametazama sura ile, lakini hakuna aliyetambua sura ile, lakini pia hata sisi viongozi, maana tulikuwa na kamati ya ulinzi na usalama, ya kijiji hiki, pia na wao hawakutambua hiyo sura ya marehemu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kupokea taarifa za kifo hicho na kueleza kuwa uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha kifo cha mwanamke huyo.
Ni kweli binti huyo alikuwa amefariki dunia, lakini akiwa na majeraha ya kukwaruzwa na majeraha ya kukwaruzwa na kucha sehemu za huku akiwa amefungwa kitambaa usoni.
Kamanda Mutafungwa pia ametoa wito kwa wananchi kujitokeza katika hospitali ya wilaya ya Misungwi ili kusaidia katika utambuzi wa mwili wa marehemu.
Tunaomba wakazi wa eneo hilo la Usagara na maeneo mengine yaliyo jirani na Usagara kufika katika hospitali ya wilaya ya Misungwi kwa ajili ya kufanya utambuzi kama kuna mtu ambaye ana ndugu yake ambaye ni wa jinsia ya kike wa umri huo na ametoweka katika mazingira ya kutatanisha.
Aidha, jeshi la polisi linawashikilia na kuwahoji watu wawili kuhusiana na tukio hilo ambao ni Telesia Amos Ndaki mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni meneja wa nyumba hiyo ya kulala wageni pamoja na Bi Neema Mlele Koyanga mwenye umri wa miaka 44 ambaye ni mhudumu wa nyumba hiyo.
Bwana, umeona eh?
Tumesikia vizuri kabisa. Na wale wa YouTube wanashuhudia.
Sasa moja kati ya taarifa ambazo zimeshtua ni kushindwa kutambulika kwa marehemu.
Huyu binti mwenyewe.
Amelala sehemu lakini bado watu wanashindwa kumtambua hata jina lake.
Ametokea wapi?
Wapi? Nani wapi?
Nilikuwa nasikiza yule wakati anahadithia, tuliplay asubuhi hapa. Tulicheza ile sauti ya yule moja shuhuda ambaye ndo wa pale guest, anasema bwana usiku alikuja kwanza huyo jamaa, umeona alafu akaja akatoka, baadaye karudi na mtu. Sasa wewe unakuta yani taarifa hivyo, lakini jeshi la polisi tunawasikiza wao.
Linaendelea na uchunguzi. Sasa kwa mujibu wa ripoti ya jeshi la polisi nchini Tanzania ya mwaka 2024 hii ni kuwa zaidi ya 60% ya matukio ya kihalifu yanayohusisha ama yanayohusiana na nyumba zile za kulala wageni yalihusisha watu waliotoa taarifa ambazo sio sahihi, za uongo au waliokosa kabisa kumbukumbu za taarifa zao.
za uongo,
Ripoti hiyo kwa vyombo vya habari ambayo imeonyesha kuwa kati ya matukio 10 ya uhalifu yanayotokea kwenye nyumba za wageni, hizi nyumba za kulala wageni, Wastani wa matukio 7 hadi 8 yanakumbwa na changamoto ya ukosefu wa rekodi sahihi za wahusika. Umeelewa hiyo? Yani wakifuatilia pale katika 10, 8 hadi 7 hakuna taarifa ama rekodi
Hajaweka rekodi zake.
Watu wanagushi sana.
sahihi za wahusika.
Mimi naamini wanaoandika rekodi za uongo ni wale wanakwenda kwenye nyumba za kulala wageni ndivyo sivyo.
Wakiwa na nia ovu.
Inakuwa ovu ile.
Nia ovyo.
Yani inawezekana ikawa yani ana nia sio thabiti.
Yani ya aina yoyote lakini ni ovu.
Yani ana kitu chake anachokificha.
Nia ya giza.
Kwa hiyo umeona mimi nimeenda sehemu husika na najua ofisi yangu, najua nimeandika mpaka namba za ofisi pale. Najua ukiona hivi huyu mtu yuko mwenyewe.
Sasa tumemtafuta mwanasheria Omar Kirwanda huyu, wakili msomi, atupe ufafanuzi kuhusiana na hii ya utaratibu wa kuandika taarifa sahihi kwenye nyumba za kulala wageni, na yani sheria inasemaje na matakwa ya sheria ambazo zipo nchini Tanzania hususan kwenye eneo hili la taarifa sahihi kwenye nyumba za kulala wageni.
Wakili Omar Kirwanda. Wakili huyo sababu yetu. Ndio.
Tumsikize kwanza wakili msomi alafu tutarejea Kirwanda.
Karibu sana Wakili Omar Kilwanda.
Kwa majina naitwa Omari Kilwanda, wakili wa kujitegemea kutoka katika kampuni ya uwakili ijulikanayo kwa jina la Kilwanda CJ and Company Advocates. Sheria ambazo zinatumika katika kusimamia uendeshaji wa nyumba za kulala wageni zinaeleza wazi kabisa mgeni pindi ambapo anafika katika nyumba ya wageni anatakiwa arekodiwe, kwa maana yani achukuliwe taarifa zake za kwa maana majina yake na wapi anatokea na vitu vinginevyo, kwa mazingira haswa masuala mazima ya kiusalama. Hii wasikilizaji wetu wa EastAfricaRadio lazima wafahamu taratibu za uendeshaji wa nyumba za kulala wageni kwa mara nyingi au kwa asilimia kubwa zinasimamiwa na sheria ndogo ndogo ambazo zinatungwa na halmashauri ya jiji au manispaa au halmashauri za wilaya husika ambazo hizi nyumba za kulala wageni zinapatikana. Ukisoma sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura namba 290 kama ilivyo marejeo mwaka 2019, wanaoangalia pale wanaipa mamlaka hizi halmashauri, hasa ukisoma kifungu cha 6, cha 7 na cha 16, wanatoa maelekezo. Hii sheria inatoa maelekezo kwa halmashauri kuweza kutunga sheria ndogo ndogo zinazosimamia uendeshwaji wa hizo nyumba za kulala wageni. Kwa mfano, nimejaribu kupitia sheria ndogo ndogo zaidi ya 100 ambazo ziko katika nchi ya Tanzania, zaidi ya 100 nimepitia na kuweza kuangalia haswa katika kipengele hicho ambacho kinatoa ulazima wa mtu taarifa zake kupatikana, na wajibu huu anapewa mwenye nyumba. Kwa maana ukiangalia mmiliki wa hizo nyumba za kulala wageni ana wajibu. Kupitia wajibu huo ndio tunaweza kujibu maswali karibia yote hapa. Kwa maana huyu mmiliki wa nyumba za kulala wageni ana wajibu wa kuhakikisha anachukua taarifa sahihi kutoka kwa huyo mtu ambaye anaenda kulala pale kwake. Kwa hiyo kuchukua taarifa ambazo zilizo sahihi, kitu gani kitamfanya huyu mmiliki kuamini huyu Omari Kirwanda ametoa taarifa sahihi? Maana yake lazima aoneshe kitambulisho huyu mtu ambaye mgeni anaenda kulala pale, lazima aoneshe kitambulisho ambazo kina picha yake na kinaonesha majina yake kamili. Hii itafanya wamiliki kuhakikisha wanapata majina sahihi. Lakini changamoto iliyopo, wamiliki wengi wanaangalia swala la fedha. Akifika pale mtu anasema tusimsumbue, kwa mtu anaandika jina la uongo anaondoka. Likitokea la kutokea ndio shida ambapo inapoanza kupatikana. Kwa hiyo ni sahihi kabisa, Tanzania tuna sheria ambazo zinalazimisha wewe mgeni ukifika pale utoe taarifa sahihi kwa mmiliki wa hilo jengo, majina yako yawe sahihi, kwa maana kumbukumbu zitunzwe. Na pia serikali wajibu wake umeshafanya, umetunga sheria, lakini pia wajibu wake imetuma hizi serikali za majiji, manispaa, halmashauri ndio wana mamlaka kupitia. Ukisoma hizo kanuni sheria ndogo ndogo zinaelekeza kwamba watumishi wa halmashauri ambao watakuwa wamekabidhiwa wajibu huo au wamekabidhiwa jukumu hilo, wao wana wajibu wa kuhakikisha kufanya wanasema kufanya uchunguzi au kuhakikisha kwamba wamiliki wanamiliki wanakuwa na daftari au wanakuwa na nyaraka ambazo zinaonyesha orodha ya wageni wanaolala kila siku. Lakini pia serikali hizo kanuni zimeangalia na zimeelekeza kwamba lazima huyu mmiliki atoe stakabadhi ya malipo ya fedha ambazo anapokea kutoka kwa kila mgeni. Tafsiri yake nini? Kama mgeni amelipa 20,000 au 30,000 au 15,000 kwa siku, alafu umempa stakabadhi na ina majina yake, tafsiri yake taarifa za huyu mtu zitatunzwa. Kwenye kitabu kuna orodha ambayo ya majina kamili ya huyu mmiliki au ya huyu mgeni, na hivyo vitabu vinakaguliwa na serikali muda wowote. Halmashauri ya watumishi wake wa maalum kwa shughuli hizo wanaruhusiwa kuingia kwenye hoteli, kuingia kwenye hizo nyumba kwa maana guest, kuingia kwenye lodge, hizo nyumba za kulala wageni zote wanaruhusiwa kuingia na kufanya uchunguzi wa hivyo vitabu. Na sheria zinaweka wazi kabisa, haruhusiwi mmiliki huyu kuwa na kitabu zaidi ya kimoja. Kwa mfano, hawezi kuwa na kitabu kimoja akijajaa akachukua kingine. Kwa hiyo anaweza akaamua kimoja akificha au la, hapana. Anakuwa na kitabu kimoja, kikishajaa anakirudisha kule halmashauri, anapewa kingine. Kuna utaratibu ambao wa namna gani vitabu hivi vinakaguliwa. Kwa hiyo hii ni njia pekee ambayo serikali inatumia katika kuwadhibiti hawa wamiliki wa nyumba za kulala wageni, na katika kuhakikisha kwamba taarifa za wageni zinajazwa sahihi, na endapo ikibainika labda huyu mmiliki wa nyumba za kulala wageni akaamua kuficha taarifa za msingi au akaamua kutoa taarifa za uongo ambayo kwenye mamlaka kwa sababu moja ama nyingine. Ukisoma hizo sheria mbalimbali, sheria ndogo ndogo mbalimbali zinafanya hilo kuwa kosa la jinai, na wanasema ukisoma sheria nyingi utakuta zimesema huyu mtu kibainika anaweza akafungwa kuanzia kwa sema sio chini ya miezi 12 na sio zaidi ya miezi 24. Kwa hiyo utakupa kifungo chake kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 2. Alafu pia wengine manispaa mbalimbali zimeweka utaratibu wa kusema kwamba huyu mtu pia anaweza akapigwa faini isiyopungua 200,000 na isiyozidi 1,000,000 au vyote kwa pamoja, kwa maana ya faini na kifungo. Kwa hiyo utaona namna gani serikali zimeweka utaratibu wa kuhakikisha huyu mgeni anatoa taarifa zilizo sahihi kwa wamiliki wa majengo. Kwa hiyo hapa ni waasi wamiliki wa majengo au wamiliki wa nyumba za kulala wageni wahakikishe kwamba wanapopokea wageni wahakikishe wanachukua taarifa zilizo sahihi, na taarifa zilizo sahihi lazima waone kitambulisho husika. Mimi nitakupa mfano mmoja. Tuliwahi kwenda pale Boma Ng'ombe Moshi msibani. Tulipofika pale kuna hoteli moja pale, siwezi kutaja jina. Tulifika pale, kiukweli kulikuwepo na mvutano mkubwa, kwa sababu wale watumishi au wahudumu wa pale, kwa maana ya wamiliki, walikuwa wanasema hawawezi kuruhusu kulala mtu mle ndani mpaka atoe kitambulisho, na sio tu kutoa kitambulisho kwa maana akione, wanatoa kopi. Mimi mwenyewe pale nilianza kuuliza kwa nini mnabaki na kopi za vitambulisho vyetu, nikaleta hoja nyingi, lakini wao wakaniambia tumeelekezwa kufanya hivi kwa ajili ya kiusalama, kwa hiyo lazima tupate kopi ya kitambulisho chako ili tuone. Kwa hiyo wao ndio wanajaza taarifa ambazo wewe zinatoka kwenye kitambulisho chako, ima cha taifa au kwa maana ya NIDA, ima cha dereva anasema ile leseni ya udereva, au labda kuwepo na bima, kitu chochote ambacho kinakutambulisha na kuna picha yako pale, ndio watajua huyu ndio mtu sahihi. Lakini makosa wanayofanya wamiliki wengi ni kujali fedha kuliko kutii taratibu za kisheria za nchi hii ambazo zimewekwa. Na wewe mgeni, endapo unatakiwa utoe taarifa sahihi, ukianza kutoa taarifa za uongo na zikaleta shida, unaweza na wewe ukakumbwa na hatia, na unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria, kwa maana sheria ziko wazi, kwa maana hutakiwi kutoa taarifa za uongo kwenye maeneo haya haswa ya kiusalama. Kwa hiyo hizo unaweza nikasema ndio taratibu za msingi na wajibu wa huyu mwenye nyumba, na kwa maana ya kulala wageni na hawa ambao wageni wetu. Kwa hiyo ifahamike tu kwamba sheria ziko wazi, utaratibu uko wazi, wageni wanatakiwa watoe taarifa sahihi, na wao wamiliki lazima warekodi taarifa zilizokuwa sahihi. Hii kwa madhumuni ya msingi kabisa, kuna kulipa ushuru wa serikali, lakini pia kuna swala zima la ulinzi kwa maana ya kiusalama, kujua ikitokea. Lakini pia lazima ifahamike, ili lazima niweke sawa kwa wasikilizaji wetu wa EastAfricaRadio, kwa maana chumba kimoja hawaruhusiwi kulala Watu wawili wa jinsia moja kinyume cha sheria ambazo zinasimamia nyumba za wageni. Sasa mfano unaweza kukuta chumba amelipia mwanaume, kaandika taarifa zake pale mwanaume, alafu akaja mke wake mle ndani. Hawa wanaruhusiwa hata kama mke hajaandika taarifa zozote. Kwa maana gani? Kama chumba namba 3 taarifa zake za mume zipo, ina maana jambo lolote ambalo litamkuta mke kule ndani mume atazijibia. Shida inakuja watu hawaandiki taarifa sahihi na wamiliki wanaruhusu hilo jambo. Baadaye mtu amefariki mle ndani, au baadaye mle mtu ndani akaleta akafanya jinai, labda akawasha moto alafu akakimbia. Kwa hiyo utakuta taarifa zile zinakuwa hazipatikani sahihi. Kwa hiyo huwezi kufanya utafiti kujua nani chanzo cha tatizo hili. Kwa hiyo ni waasa wasikilizaji wetu wa EastAfricaRadio, hasa hao wamiliki wa nyumba za kulala wageni, watii miongozo kwenye kila manispaa, kwenye kila jiji, kwenye kila halmashauri. Kuna utaratibu wa sheria ndogo zinazohusiana na masuala mazima ya umilikaji na uendeshaji wa nyumba za kulala wageni. Wafuate utaratibu huo, nina uhakika wa 100% kwamba hakutokuwa na shida yoyote.
Haya bana, ni wakili Omar Kirwanda.
Bwana, umesikia ametia maneno mazuri sana hapa.
Yaani kiuhalisia kabisa ni ameongea vitu ambavyo vina fact sana. Sema tatizo
Sasa unajua kwenye sehemu yoyote ukisimamia sheria, ukisimamia taratibu au unakimbiwa.
wakili. Ndio hivyo.
Nini bwana, nenda pale wewe kitambulisho, wewe toa kopi.
Si ndio maana umeona anasema sasa wakili hapa ametusaidia vizuri sana kwamba baadhi ya watu wanaangalia fedha zaidi na sio vitu vingine. Umeona?
Sasa wakati wakili anazungumza hapo, nilikuwa naona simu inaingia pia.
Okay.
Simu yangu na mwanasheria alikuwa ananitafuta hapa, rafiki yangu Saif Mkoho Sharad. Naye ni wakili msomi.
Na yeye pia yuko
Bila shaka naye ameguswa na hili jambo, atamani atie neno. Walau kwa ufupi tumpe nafasi, muda tu bila shaka unaruhusu kidogo.
anatamani. Basi ngoja tumpe nafasi naye.
Tumsikilize kidogo.
Naye anataka kuweka neno kwenye hili.
Kwenye hili mwanasheria huyu Saif Mkoho Sharad.
Naye anataka agusie jambo kwamba bwana inakuwaje?
Si jambo. Waje.
Haya mambo kwa nini yanatokeaje? Au yeye ngoja basi, ngoja tumsikie ili
Na tumsikize kwanza. Mpe nafasi kidogo, maana tafuta kwenye simu kwa muda mrefu kidogo.
sawa basi, ngoja tuende naye. Ngoja tuende naye.
Hebu tujaribu kubadilisha mazao ili tuweze kutengeneza mazingira.
Bwana, nilikuwa naweka mambo sawa hapa. Hebu nani tuisani pale. Ili simu yetu tumsikie vizuri. Bwana, naona simu yangu hainiruhusu hapa.
Kidogo.
Mambo usiandike.
Mawasiliano kidogo yamekataa, lakini walau tumepata ufafanuzi mzuri sana wa kisheria kutoka kwa wakili Omar.
Wa kisheria, yes. Wakili Omar Kirwanda. Bwana, tuandikie maoni yako kupitia 0683 8029 66. Bwana, mimi enzangu nilikuwa nikienda kwenye nyumba za kulala wageni, ile neno kulala huwa sili apply.
Enzi zako. Ukiona hivi huyu ni mwenyeji huyu. Yaani ukiona hivyo huyu ni mwenyeji.
Nimekwambia yani
Wewe au mpaka.
Au ukiona